Nafahamu shule hii ilipotoka, na ninyi wananchi wenzangu wa kata hii ya Pugu mnajua hakuna mtu alikuwa anatamani mtoto wake asome Kinyamwezi, lakini leo hii mimi ofisini kwangu wanakuja wananchi wanaambia, naomba mtoto wangu aende Kinyamwezi, naomba mtoto wangu aende Kinyamwezi. Aji kwa maana yake liko jambo linafanyika pale Kinyamwezi, wanapendezwa nayo. Shule hii tunajua ilipotoka, haikuwahi kupata division 1 30. Tuwe wa kweli. Kwa hiyo kazi hii imekuja imefanywa na mwalimu mkuu, lakini huwezi kumsifia mtu anayekimbia, lazima umsifie na mtu anayemkimbiza. Walimu kwa maana wasaidizi wake wanamnafanya kazi nzuri sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kazi ya ualimu ni kazi ya wito, na hawa walimu wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu, na jukumu la kuwalea watoto hawa sio jukumu la walimu peke yao, ni jukumu letu sote. Tushirikiane, tuhakikishe watoto wetu tunawalea katika misingi ya kupenda taifa lao, misingi ya kusoma, ili baadaye elimu hii iweze kuwasaidia katika safari yao ya maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo sisi kama wazazi tunalo jukumu kubwa. Haiwezekani leo walimu wanalalamika watoto wanajichubua. Mtoto huyo anakaa porini, tunakaa naye nyumbani kwako, au kama mtoto ajichubue? Yaani mtoto yeye ana ufalme wake hapo nyumbani kwako, yani mpaka mtoto anajichubua. Anajichubuaje? Yani mtoto wako wewe unaye wewe mtoto wako anakula ugali wako, analalia kitanda chako, alafu anajichubua, anakwenda shule anajichubua. Wewe unamuona na unampa fedha, unampa madaftari, anaenda shule anajichubua. Inawezekana vipi? Hizi ni dharau na ni matusi kwetu sisi wazazi. Tunaelewana vizuri eh? Tusikubali, tuwasaidie walimu wetu kuhakikisha tunajenga misingi bora. Familia iliyo njema, familia inaanzia nyumbani, kwa sababu nyumbani ndipo watoto wanapolala na kuamka. Huku mwalimu akija anakuja kuendeleza misingi ambayo mtoto amejengewa kutoka nyumbani. Haiwezekani mtoto anakwenda robo muhula, mzazi hata siku moja kuchukua daftari lake kupekua tu kuangalia mtoto huyu ameandika notes ama hajaandika. Tunawaachia walimu peke yake. Niwaombe sana wazazi wenzangu, jambo hili kuanzia leo tukitoka hapa, basi liwe limeshajiishia kwenye hali ya kawaida. Watoto wetu tuhakikishe tunawapekua ili waje tuwapigie makofi kama ambavyo tumewapigia watoto wengine ambao hapa walisimama. Hawa wanayo mikakati ambayo wao wamekaa wakaona wawaite wazazi wenzao tuje tushirikiane kuhakikisha tunaunga mkono mikakati ambayo wanayo ili kesho na kesho kutwa watoto wetu waweze kupata division 1 na division 2. Tumeelewana vizuri wazazi wenzangu? Lakini mwalimu mkuu wakati anazungumza hapa amesema vitabu vimejaa, watoto vitabu wanaogopa kuchukua. Wanaogopa kuchukua kwa sababu wanaogopa kupoteza. Hilo jambo haliwezekani. Haiwezekani mwanafunzi aogope kupoteza vitabu. Sisi wote tumesoma hapa, tulikuwa tunapewa vitabu vimeandikwa haviuzwi. Tunaogopa nini? Kwa nini watoto wasichukue vitabu? Sasa maelekezo yangu, vitabu vile vitoke kule, wapewe wanafunzi, kwa sababu tunaposema tunataka tuondoe division 4 ni lazima vitabu vile vitumike. Tumeelewana vizuri mwalimu?